Coco Beach inajulikana kwa sababu ni hii ndio fukwe ambayo ni iliyobakia ni open place, ambayo ni fukwe ambayo mheshimiwa wetu kwenye muhula wa nne ule aliondoka, alisema hivi, hii ni fukwe ya watu wa Mwananyamala, Dondoni, Magomeni, nini, fukwe ya open place ambao hulipia hata shilingi 100. Huwezi kwenda na Mbalamwezi, huwezi kwenda Bahari Beach, huwezi kwenda sijui Sunrise huko, lazima ulipie. Sasa hii beach iliyobakia ni beach yetu, tubakia mheshimiwa wetu, mpendwa mheshimiwa wetu rais aliondoka, ni beach ya wananchi ambao hulipia hata shilingi 100. Unakuja umebeba miogo wako, ugali wako, una nguo zako za kuogelea, unaoga hapo. Zamani hii Coco sasa hivi ambao wanaita Coco Bravo, kulikuwa kuna choo hapo, bafu la kubadilishia nguo kabla hajachukuliwa na management nyingine. Ukioga Coco Beach hapo, una sehemu unahifadhi nguo zako hapo, kuna sanduku sio unaweka hapo, unahifadhi nguo zako, unafungia funguo lako, unahifadhi unapojua mwenyewe. Kutoka kuoga huko, kuna maji ya kujisuuza hapo, choo kipo hapo, maisha yanaendelea. Kadri miaka inavyozidi kwenda, nafikiri na miundombinu inabadilika, wasiona. Basi amekuja mwekezaji mwingine amechukua Coco Beach, sasa hivi inaitwa Coco Bravo. Basi maisha yanaendelea, tunapata riziki kama kawaida tu, kama zamani tu.
Watu ambao hawajui Coco Beach, kuna vitu gani vya kuzingatia hasa kabla hawajaja huku Coco Beach? Maana kuna watu wengine tu wanasikia Coco Beach, Coco Beach, leo naenda Coco Beach. Vitu gani ambavyo wazingatie hasa kabla hawajaja hapa beach?
Coco Beach, watu wakija Coco Beach hapa, wapo watu ambao ni watu wa zamani hapa, wakija Coco Beach tunajaribu kuwapa elimu, bwana, hii ni Coco Beach yetu, Coco watu wenye hali za chini. Maji sisi tuna utaalamu na maji, kwa hiyo tunawapa elimu, bwana, haya maji lazima uchukue floater ambao ni boya ile kwa Kiswahili uingie. Sasa wengine wanaweza kuwapa elimu, si unajua tena sio Tanzania, unampa elimu mtu anakuambia, ah, mimi nimezaliwa Kinondoni hapo bwana, mimi nimesoma shule ya Sabii bwana hapo, utaniambia nini kuhusu Coco Beach? Coco Beach napajua mimi, nikitoka shule na kuja kuogelea Coco Beach. Kumbe maji hayana maji, yanaua hata uwe baharia anakufa. Mfumo wa maji usichukulie kwa sababu mimi nimezaliwa hapo, kwa sababu mimi wewe umezaliwa sijui Morogoro au Tanga au wapi huko, wewe huwezi kunielekeza maji. Hiyo tunamuelekeza yeye ni self defense yake. Lakini cha kushangaza mtabishana, mwisho mtaweza hata mkapigana. Kwa hiyo unamwacha. Sometimes anaenda kuoga, sometimes anaweza katoka, sometimes kama basi siku zimefika, sababu kila kifo kina hakikosi sababu. Basi tunashirikiana na jeshi la polisi, tunamtoa ule binadamu zetu, tunamweka pembeni, tunapigia jeshi la polisi bwana, moja moja mbili tatu, kija anachukua, wanapeleka mochwari.
Ushawahi kukutana na hizo changamoto, mtu anabisha anasema mimi najua kuogelea, mimi nini, unakuta mtu kweli anafariki kwenye maji hapa, na ushawahi kuona hicho kitu?
Nishai kuona kushuhudia, na sio mara ya kwanza, mara pili, mara tatu.
Ilikuwaje?
Watu wanakuja bwana, bwana, karibuni, mnakaribisha kwa uzuri bwana, vipi poa bwana, karibuni bwana, boya shilingi ngapi? Shilingi 1000, nguo bukta buku, t-shirt buku. Sasa bwana, haya. Ah, mimi najua kuogelea bwana. Bwana mjomba, si ndio umetukuta hapa. Umeuliza utaratibu sababu tumekuelekeza. Kwa hiyo tunaomba uchukue boya kwa usalama wako zaidi. Sema sio kama hujui kuogelea, hii ni self defense. Kwamba hata kama msuli kikaza kwenye maji, hii inaweza kukuhifadhi hata muda wa masaa matatu manne tu, tukakufuata tukakuokoa sisi. Hapo mtagombana. Mimi bwana boya sichukui. Mimi nachukua nguo, boya sichukui, unihifadhie nguo zangu. Kwa sababu ule mtu unamwambia ni mtu mzima na akili zake anajitambua. Kwa hiyo unaona mabishano kuna kuendelea, utakuja kushikana, unamwacha. Aidha anaweza kaenda akatoka mzima, aidha anaweza kutoka na kutokea, sababu siku zote kifo kiko sababu. Kwa hiyo ikitoka na kutokea, basi bahari kaki na uchafu. Binadamu akifariki kule, asipotoka siku ile, lakini kesho atatoka. Sina mtoto mweka pembeni, tuwasiliane jeshi la polisi, anakuja anachukuliwa, anaenda kuhifadhiwa mochwari.
Au ubishi wa watu ndio huwa unawaponza kutokea vitu kama hivyo.
Ubishi wa watu unawaponza kutoka vitu kama hivyo. Afu kingine mtu anakuja hapa, bwana, hapa sisi bado tuna pombe zetu tukatunywa hapa. Of course unaruhusiwa, hii ni beach ya wananchi wote. Wanakuja pombe zao hapa, pombe zao nini, wakishalewa anakwambia nataka nikaoge. Mwambie siku zote mtu malelewa hawezi kuingia baharini umelewa. Mtagombana hapo sasa. Ndugu yangu, usiende kwenye maji uko umelewa. Hiyo ni pombe ulikuwa unakunywa hapa ofisini kwangu. Sasa usiende huko baharini umelewa. Chukua hata kama unaenda kile, chukua hata floater hiyo ili uoge karibu karibu hapo. Hataki. Anaweza kaenda akatoka.
Fresh, kwa sababu sisi tumwambie mabaya, ila tunajua maji hayana mwalimu au mabali yenyewe tushashuhudia hapo Coco Beach, waokoaji wetu wengine nani wameshakufaga. Basi anaweza kaenda katoka fresh, anaweza kaenda lolote likatokea, lakini ubishi wa wananchi wafukue Coco Beach, wanakuja kufukua Coco Beach, anakwambia wewe nini wewe, mimi Coco Beach kitambo, mimi nimezaliwa Mwananyamala hapo, utaniambia nini wewe? Wewe Coco Beach, mimi nilikuwa nasoma shule Sabia hapa, nakuja kila siku naogelea, ni mtoto naogelea, utaniambia nini? Kumbe maji hayanaga hivyo. Maji hayanaga, mimi najua. Maji siku zote maji yana change gear angani muda wote ule. Unaweza kuingia bahari imetulia, afu bahari ikabadilika. Unaona bwana? Sababu kuna bahari ambayo maji yamelala, maji ambayo yanavutia ndani, kuna maji ambayo yanakutoa, yanakwenda kuvuta kama hatua 15 hivi. Unaona? Kwa hiyo bahari yale malala ukioga, ukielea hivi yanakupeleka mbele. Kurudi inakuwa ni kipengele. Kama hujui kuogelea, hata kama unajua kuogelea, ukirudi ukitoboa, umshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ubishi wa wananchi wanakuja kufuka Coco Beach hii, hawataki kuwasikiza watu ambao wamewakuta. Kwa habari kuna 1 2 3. Changamoto za hapa Coco Beach ufukweni 1 2 3. Hawataki, hapo mtagombana mpaka asubuhi. Anataka yeye anavyotaka yeye mwenyewe, kwa sababu kazalia Kinondoni, kazalia sio Msasani hapo, kazalia nini? Ndio ninavyojua, kwa sababu nimezaliwa kila siku ningetoka shule nakuja hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikaoga tu bila hata float yoyote. Kwa changamoto inakuwa hii.
Kuna ile maji kuhama, hii nayo inasababishwa na nini? Kwa sababu muda mwingine tunakuja hapa unakuta maji yameenda huko mbali huko.
Hii ni system ya bahari. Bahari ya fukwe ya Coco Beach. Kuna maji kujaa na maji kutoka. Mimi mwenyewe tangia nimejua Coco Beach, nimekuta system iko hivyo hivyo. Na mimi nimeuliza, na mimi nikaelekezwa hivyo hivyo. Bwana, haya maji sometime yanaondokaga, alafu sometime yanakujaga. Na akiondokaga upepo unakuwa hakuna. Inakuwa hali ya hewa ni ya kawaida tu. Ukishaona upepo unakuwa mkali sana, upepo unakuwa mkali sana, ujue maji yanarudi. Kwa hiyo hata kama kuna watu walikuwa wanaogelea kule, wakija hapa tunawapa elimu. Bwana, maji yametoka, mnafuata maji mengi kule. Kwa hiyo mkishaona 1 2 3, hebu haraka sana sogeeni huku. Sababu maji yanavyokuja, wewe mwenyewe unaweza kuogelea hapo. Maji sasa kwenye goti au yako kwenye goti hapo. Wewe unashangaa maji yako kwenye kiuno. Unashangaa maji yako kwenye kifua. Unashangaa cha kufunika. Sababu yanavyojaa huwezi kujua. Yanakuja kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kwa hiyo anakuja unawapa elimu, jamani, maji yametoka, unafuata kule. Lakini mkishaona hali hii 1 2 3, hebu jaribuni sana kurudi huku karibia na nje huko. Sababu maji anapokuja anakuja kwa taratibu taratibu, wewe huwezi jua. Unaweza ukakaa hapo ukashangaa maji yashakufunika. Ndio wako tunawapa elimu hiyo. Ndio kusikia maji kutoka na maji kujaa. Yakijaa nayo kuna elimu tunawapa. Yakitoka kenda mbali kuna elimu tunawapa, bwana ni hivi na hivi. Akijaa bwana usiingie bila floater, yani kwa Kiswahili boya, tunawapa elimu. Lakini wengine changamoto hiyo sasa, wengine ni wabishi, mtabishana, mimi ni hivi, mimi hivi, mimi hivi. Basi ndio Tanzania tulivyo sisi.